Ya Palestine na Israel katika hizo vita vinaendelea.
Toa mask, toa mask. Sauti. Sauti.
Naongelea vita ambavyo vinaendelea nchi ya Israeli na Palestine na kuongezea Amerika wahusika wakuu wenye hizo vita kwa ajili ya Russia na Ukraine. Russia walichukua watoto kutoka nje ya Ukraine wakapeleka Russia. Baadaye Amerika ilistaki Russia ikasema ikampeleka ICC. Baada ya hiyo Israeli wameua watoto zaidi ya 10,000 na kitu, hawajapelekwa mahali popote, wakaambiwa pelekwa ICC. Amerika inashikia mkono inasema haifai kupelekwa ICC, hawako right, wako right ya kujilinda. Kila mtu ako duniani ako na right ya kujilinda. Ardhi ambayo unapigania ni ardhi ya Palestine. Hakuna Israeli haina ardhi. Hata taifa la Israeli limekuja juzi 1947 ndio ikatekelea ikakuwa Israeli. Kabla hiyo nchi ilikuwa inaitwa nani? Nchi ya Israel, Palestine. Sasa hawa wamenyakua ardhi ya watu, baadaye wanaenda kuua watu, bado wanaendelea kunyang'anya ardhi za Palestine. Kila wakati Amerika vita vikikuwa mahali popote, wanasema human right, wanatetea haki za binadamu, lakini leo hii kule Palestine wamama wameuliwa, wasee wameuliwa na watoto, yani kukata kisasi, lakini Amerika haichukui mkono. Hawa ndio wanasponsor hizo silaha kwenda kupika nchi ya kusema hao ni Waarabu ama wanatumia neno terrorist. Terrorist yako kwa nchi yake, anasema atumia terrorist. Juzi hapa KDF waliingia nchi ya Somalia. KDF haikuwa watoto, ilikuwa inapigana na watu ambao walikuwa na silaha wamejihami. Lakini leo Amerika, Israel wanaua kila mtu mwenye anapatikana mbele, anasema huyu ni Mwarabu ama ni Palestinians. Hakuna mtu yote analalamika kutoka hapo. Ikiwa UK inaangalia na sponsor, ikiwa France inasema taifa lote za Ulaya zina sponsor vita. Sawa.